Hawa si wengine ni mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa. Mzee wangu, habari za wakati huu?
Njema njema njema.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani na unatokea makazi ya wapi?
Jina langu naitwa Rajabu Samson Mahali, natokea mkoa wa Mbeya.
Mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Wewe umechukua siku ngapi mpaka kufika Dar es Salaam kuja kuwatazama Yanga Africa?
Siku mbili, siku mbili mpaka nafika.
Siku mbili. Jicho lako la tatu sasa, majira ya saa 10 pale, unadhani utakuwa mchezo wa aina gani wewe?
Leo ndio leo. Leo tunataka tuishie dunia kwamba kuna timu moja Tanzania inaitwa Yanga. Ndio ambao tutakuja kuleta kombe kwa mara ya kwanza. Kombe la Afrika tutalileta hapa.
Uwezo upo?
Upo? Baba, tunamuona mwamba huyu. Huyu ndio kiboko yao.
Unadhani nini kinachagiza nyie kwa msimu huu kuwa bora zaidi? Ubora wa benchi la ufundi ama ni mchezaji mmoja mmoja?
Hapana, nianze kwanza na benchi la ufundi, wako vizuri, viongozi kwa ujumla wako vizuri, na wachezaji pia tumesajili, wapo vizuri, ndio maana tunalinga, tunatembea kifua mbele tukijiamini kwamba kombe la Afrika tunalileta hapa Tanzania.
Sawa. Niko na ndugu yangu mwingine hapa. Mzee, habari yako?
Salama tu.
Anayekutazama anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Hafidh Tahir.
Afi?
Hafidh Tahir.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Wanatokea Zanzibar.
Unatoka Zanzibar. Umekuja lini hapa Dar es Salaam?
Hapa nimeingia jana saa 1 asubuhi, boti ya asubuhi.
Na nini kimekuchagiza kuwahi asubuhi hii ya leo?
Kilichonichagiza kikubwa kwanza mimi mwenyewe timu yangu, timu ya wananchi. Yanga ndio ilonifanya nitoke Zanzibar nije hapa kwa kuangalia mpira. Na kikubwa kilichonichagiza ni furaha nilokuwa nayo ndani ya nyoyo yangu, nilopatiwa na timu yangu da Yanga Afrika.
Mchezo ni saa 10 pale. Wewe unapotazama tu hao Waarabu, sio ni miongoni mwa Waarabu ambao wako vizuri sana kiubora uwanjani, na Dar es Salaam Young Africa na wako vizuri ubora uwanjani. Unadhani utakuwa mchezo wa aina gani hii leo?
Mchezo kwetu sisi utakuwa ni mwepesi kabisa. Ule ubora wao waliokuwa nao, sisi tuna ubora uliokuwa zaidi sasa hivi. Na tumeonesha katika mechi zote tulikuwa tumezicheza. Kwa hiyo sisi tunachokijua hapa leo, sisi tumekuja kwenye mchezo utakaochezwa saa 10. Lakini sisi ndani ya siku ya leo tuna napati ya furaha ambayo itakwenda kukamilika tarehe 3 tukijaliwa.
Una nini cha kumwambia Profesa Nasreddine Nabi kwenye mchezo huu wa leo? Tahadhari ipi unampa?
Kutokana na wadhifa wake aliokuwa nao wa uprofesa, mimi simuongezei kitu chochote, ila najiamini na yeye namuamini zaidi.
Unamwamini?
Zaidi.
Na nyie mnamwamini?
Tunamwamini zaidi.
Unavyotazama huu mchezo tu leo, unadhani yatakuwa magoli mangapi labda kwa upande wenu?
Mimi nahisi anakufa kuanzia 3 kwenda juu.
Sio kirahisi hivi.
Nakwambia hilo lipo na mwisho njoo nitafute, niko eneo hili hili.
Na hii ni fainali.
Nakwambia vipi hii fainali, lakini sisi hii fainali sisi kwetu sisi ishaisha.
Mpira unadunda.
Mpira unadunda, umetua pumzi. Lakini kwa sababu hii mechi sisi tushaimaliza.
Mpira unadunda ukiwa umetua pumzi.
Ndio, nyewe mnaita upepo.
Upepo.
Sisi tunasema pumzi kule. Sababu nao kisheria za mpira hawezi kuchezeka.
Hawezi kuchezeka.
Sawa sawa.
Huyu ni mzee wangu. Mzee wangu naye karibu hapa kidogo tuzungumze kidogo ya kimichezo. Mzee, habari za asubuhi?
Habari ya asubuhi ni njema ndugu yangu.
Tazama kidogo tuangalie kamera. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa wilaya ya Nyasa, kata ya Liuli, kitongoji cha Bastena, kijiwe cha pikipiki, bodaboda. Wamenichangia nauli kufika hapa Dar es Salaam.
Wamekuchangia nauli?
Bodaboda. Na amenichangia mwingine anaitwa Maulidi ambaye ni wa Simba, aliniambia siwezi kutoboa kule Afrika Kusini. Nikamwambia nitatoboa na nimetoboa. Ndo akawa ametoa shilingi 20,000 ili nije niwakilishe hapa. Yeye anasema kwa Dar es Salaam anakuja yeye, lakini sisi tumekuja sisi Yanga kutoka pale Bastena.
Unadhani kwa nini shabiki wa Simba amekukabidhi nauli wewe kuja hapa Tanzania, kuja Dar es Salaam, kuja kuwatazama Dar es Salaam Young African? Unafikiri ni kwa nini?
Kwa sababu tuliahidiana kwamba kama Simba atatoboa kwenye makundi na akafika nusu fainali, mimi lazima nitampa shilingi 20,000 ili aweze kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo na yeye kama mtani ameamua kurudisha shilingi 20,000 kunipa mimi Maulidi. Na mimi niliwaambia wa boda boda pale Liuli Bastena kwa kwamba hivi ninawakilisha kwenda Dar es Salaam. Swala nzima kwamba nataka nikamwombe injinia. Sisi wilaya ya Nyasa hatuna tawi. Kwa hiyo tuna masikitiko juu ya tawi. Timu yetu inakuja mahala mpaka ilikuja omba omba kwa sababu tukua na tawi. Tukiwa na tawi tukitoa michango, naamini Yanga itafanya mara tatu ya hapo.
Unafikiri kwa msimu huu Yanga ubora wao labda huko eneo gani labda mpaka kuweza kufanya vizuri katika michuano hii ya CAF Confederation?
Asante sana. Mimi nacho msifu injinia kaweka kikosi, yani huwezi kujua ni mpange yupi ni mwache yupi. Timu yangu yote ipo vizuri. Ndio maana najiamini. Hata sijatoka Songea kufika hapa Nyasa kule wilayani kuja kuleta aibu, hapana. Najua kwamba Nabi ananiletea raha.
Uwezo upo leo Afrika.
Nina uhakika kabisa goli 7 zinatoboa hapa. Na kwa goli 3 tu zinatutosha.
Huo sasa unakuwa ni mpira ama ni netball?
Asante sana. Unaamini kwamba Simba aliwahi kumfunga jamaa goli 7 hapa?
Horoya.
Kumbe una uhakika huo? Ile haikuwa netball, ilikuwa goli.
Lakini hii ni fainali, kunakuwa na hadhi tofauti tofauti na kule.
Asante sana. Kwa kujiamini kikosi changu. Hivi naamini kwamba umri wangu huu nimetoka Songea kuja hapa Dar es Salaam. Si kuaibika. Ninakiamini kikosi changu kwa kwamba hivi ninavyoongea hivi na wanisikia kina Maulidi kwamba lazima tutoboe goli 7 zinatokea, ndio maana nilishawaambia toka pale.
Lazima
zitobolewe goli 7 hapa.
Sasa hizi hela ambazo anazotoa Mheshimiwa Rais milioni 20 kwa kila goli, uone labda mtamfilisi, labda ingawa taasisi ya rais taasisi mwezi mkamfilisi, sababu Tanzania ina hela nyingi. Amuone labda mtatumia hela nyingi goli 7.
Asante sana. Mimi naamini kwa sababu kwanza mkoa wangu wa Ruvuma una makaa ya mawe, una madini ya kutosha na ziwa Nyasa lipo. Naamini sisi kama sisi tu mkoa wa Ruvuma tunaweza tukamchangia rais tukafidia deni hilo Kabisa.
kabisa.
Tuna madini makaa ya mawe, kila siku malori yanachimba.
Mwambie sasa hivi Rais Mheshimiwa Samia Suluhu, unamwambia nini kwa mchango ambao anaouonesha hivi sasa, anaoisupport michezo na vile vile Dar es Salaam Young Africa leo amekabidhiwa ndege kwenda kule Algeria. Unamwambia nini rais?
Namwambia kwamba kwa juhudi zake alizozifanya mama, naamini kwamba Yanga haiwezi kumpa aibu. Naamini kwamba kwa mapenzi yaliyofika mahala soka Tanzania linakuwa. Ndio maana tumetoka mpaka tumefikia nafasi ya 9 Yanga leo kwa ubora. Naamini kabisa kwa kupitia mama jinsi alivyokuwa kutoa hela hizi. Siamini kabisa. Hivi leo mimi nataka kabisa nilikuwa naomba Mheshimiwa Nabe mkane yule kwa sababu amemuona mdogo, wamuweke yule anatoa mambo.
Dennis Nkane.
Dennis Nkane nina uhakika kabisa akiingizwa yule. Angalia mechi ya Singida. Alipokuja kuingia Dennis Nkane tu tayari Mayele akafanya kitu.
Wewe sio Dr. Yahaya, lakini unaweza ukatupa utabiri wako hii leo. Unadhani goli la kwanza litafungwa na nani kwa upande wa Yanga?
Asante sana. Mimi kwa akili zangu na mawazo yangu niliyokuwa nayo, endapo kama binafsi winga zake kakaa kule Aziz Ki sawa, atokee Sabo na Kisinda aanze, Moroko pembeni, Dennis Nkane kaingia kati pale. Naamini kabisa yule yule jini Jimizi Mayele anatupia goli la kwanza tena kwa kichwa.
Kwa kichwa. Huo ndio utabiri wako.
Kwa kichwa.
Yaani hafungi kwa mguu wala kwa kifua, yeye ni kwa kichwa.
Kwa kichwa. Yaani cross ile ni mwanangu ninavyokuambia mtangazaji. Dennis atapiga tu kama anachezea tu kidogo mwanangu. Hii kitu.
Na wewe.
Sasa nimewahi. Tulikuwa tuna mkesha wa kitaifa jana usiku. Waislamu na Wakristo kwa ujumla yetu tuliamua kufunga na kukesha. Tumesema tutakesha kuiombea hii timu. Mimi niko hapa tongea saa 11 asubuhi, niko hapa kwa ajili ya fainali kubwa barani Afrika ambayo inafanyika. Kwa kipekee manake lazima tumshukuru Dr. Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Chini ya utawala wake amepiga mwingi zaidi kuwa manake.